Karibu ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwana Shalukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na Shebby. Habari yako?
Bana hapa mambo vipi?
Poa, mzima wewe?
Uko poa?
Ubaya ubwela?
Ubaya ubwela mama.
Ubaya umetamaraki.
Ndo kama hivyo mama.
Mmerejea sasa katika nafasi yenu.
Ah, ile ndo nafasi yetu sisi ambayo tunataka tukae pale sisi.
Ndio.
Kwa hiyo tulitoka kwa muda tukawachia nao nje. Ladha naona amechemka kulinda nafasi ile. Kwa tumerudi pale rasmi sasa. Pale hatubanduki tena pale.
Ndio. Maneno yalikuwa ni mengi kweli kweli mtaani, wanasema Simba haiwezi kufanya vizuri ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini hivi sasa mnaonekana kuwa bora kweli kweli.
Ah, nafikiri ni usajili ambao tumefanya. Unajua kila kitu ni mizizi ama ni msingi. Msingi wa Simba season hii ni kujenga timu imara, na kinachoonekana sasa hivi tumekuwa na aina ya timu ambayo yani unaamua ucheze mchezo wa aina gani wewe. Mwalimu amekuwa kila mbinu anayoingiza na tiki.
Ndio.
Kwa hiyo wapinzani lazima ubaya ubwela waingie. Kiangalia kuanzia eneo la goalkeeping ukija mpaka eneo la mwisho la ushambuliaji, kila sehemu watu wanaopiga mwingi.
Ndio.
Jana walipigwa mpira first half, yani nikahisi kwamba labda pengine Prison wasingerusha timu uwanjani, lakini kwa sababu Simba ni professional, tumeenda first half, tumerudi second half, tumerelax.
Ndio.
Goli tatu, pointi tatu, tumeona hapa inatosha sasa.
Ndio.
Tumepunguza kukimbia, tumerelax, tumecheza kujiamini, tumeongeza baadhi ya mbinu. Dakika 90 kala tatu, pointi tatu, watu wameondoka. Hivyo ndivyo ubingwa unavyotafutwa sasa.
Ndio.
Kwa sababu kuna timu inacheza kama academy. Ishaenda first half inaongoza goli 4, wakirudi kipindi cha pili wanataka washinde magoli 10.
Wakina nani hao Shebby wanacheza kama academy?
Watu ambao wanashangilia magoli 5.
Kwa maana mtani wako?
Hakuna timu kubwa inashangilia magoli mengi, yani duniani kote hakuna. Ushashinda goli tatu nani first half, unarudi una relax, unacheza mpira mzuri, mashabiki wana enjoy, unaondoka tayari point tatu ushachukua.
Ndio.
Hivyo ndivyo Simba tunavyocheza. Ukiangalia game ya jana, yani hebu niambie kwamba labda kwenye ligi ya Tanzania first half timu gani ingezuia Simba isipate goli zaidi ya moja? Ule mpira wa jana, zile pasi ambazo zimepigwa, timu gani ingezuia Simba isipate goli jana first half? Wewe sasa mwana sharikani,
Kwa maana hiyo hakuna timu ya hivi sasa ya kuizuia Simba.
timu ya kuizuia Simba ipo kwa sababu ni mpira, lakini hatuwezi kuiteka kama labda ni fulani ama ni fulani. Yaani kiuhalisia hakuna timu ambayo inaweza kubatwa na Simba season hii. Ila kwa sababu mpira una matokeo matatu, inawezekana kwenye yale matokeo ya kikatili timu ikaja ikapata alama moja dhidi ya Simba, lakini kwa uwezo hakuna. Umeona jana anavyozunguka uwanja Jean Charles. Hebu niambie playmaker Tanzania ushawahi kumuona kama Jean Charles? Anashuka chini, anasogea juu, anaenda kulia, anatembea kushoto. Bonge la talent imeonekana jana. Hiyo ndo Simba mama. Kuna Ladack Chasambi hapo, mtoto wa maajabu yule. Watu walimtukana Chasambi. Nafikiri ni uchache wa Tanzania ama mashabiki wa mpira wa nchi hii kutojua nini maana ya football. Kwa sababu kuna mashabiki wa Simba walimtukana Chasambi. Sasa kwa akili ya kawaida, yani kila siku mimi nasema wewe ni shabiki wa Simba, umevaa jezi ya Simba, kila siku unakaa kwenye matukio ya Simba, sawa?
Ndio.
Chasambi anakosoa kwenye media unamtukana. Alafu kuna mashabiki wanajitia kwamba wao, yani ili uwe shabiki bora unatakiwa ukosoe. Hakunaga mpira duniani. Ukishakuwa shabiki wa mpira, kazi yako ya kwanza ni support timu yako. Kama Chasambi anakosoa unamtukana, una support timu, unabomoa timu.
Unaibomoa timu yao.
Sasa kama Fadlu naye angesema labda mnyanyapee yule mtoto, jana angecheza mpira ule?
Na akafunga.
Sio tu kufunga, angalia mpira ambao amecheza Chasambi jana. Hebu angalia mpira ambao alicheza jana Chasambi. Halafu angalia maneno ambayo mashabiki walizungumza juzi kuhusu Chasambi. Halafu ushamba mwingine kwenye nchi hii, Chasambi ni mchezaji. Ule utani ni overall kwenye timu. Kuna utani afu kuna kulinda ajira ya mtu na karia ya mtu. Mashabiki wa Yanga na baadhi ya viongozi wa habari wa Yanga hawakupaswa kukejeli swala la Chasambi. Sawa, kwa sababu kwenye karia Chasambi na utani wa Simba na Yanga haviingii. Umeelewa? Unavyosema unataka kumchangishia Chasambi pesa kwa sababu amearusha nyinyi kileleni. Kitu gani ambacho unatengeneza?
Migogoro.
Kwamba sisi Simba tumuone yule mtoto afai kwa sababu katumwa na nani? Katumwa na Yanga, kama ambavyo baadhi ya mashabiki wa Simba walisema. Lakini kiuhalisia yale ni makosa ya kimchezo. Ndio maana jana uwanjani Azim Dewji kaandaa mabango ya kumpongeza Fadlu na kumpa moyo nani?
Chasambi.
Ladack Chasambi.
Kwa sababu anajua kwamba ndani ya timu ya Simba kila mchezaji ana mchango kwenye zile alama ambazo tunazo mpaka saa hizi. Umeelewa? Kaumia Kibu Dennis. Jana naenda na Wings, unaenda na nani? Mpanzu unaye tayari. Mbavu nyingine nani unaondoka naye?
Mutale.
Mutale. Sawa. Mutale akiumia unaondoka na nani?
Chasambi.
Chasambi. Maana yake bado pia ni mtu ambaye anaumwa ndani ya timu. Kuna wakati wa kuja kuanza kunungunika. Hivi Simba hii inacheza mpira huu. Pasi za maana zinaonekana, speed inafunga magoli ya kila aina. Wewe shabiki wa Simba unaamini utakuwa na akili timamu? Shabiki wa Simba unakaa unaiponda Simba, unaisifia Yanga. Simba hii ya sasa hivi, wewe utakuwa na akili timamu? Na ndio maana misemo ya matata yote ni ya mashabiki wa Simba na ambao washazungumza. Kuna mzee mmoja alisema Simba kwenye ligi itashinda kwa sababu njia tunazopita tunazijua, lakini kimataifa Simba ni mbovu. Akisifia Yanga, barabara ya kimataifa Yanga itafika mbali. Yanga ilifika wapi?
Imeishia makundi.
Simba Yuko robo finali.
Yuko robo finali.
Angalia wachezaji ambao wana talent kubwa kati ya Simba na Yanga, unaona wapi? Hebu niambie mchezaji mwenye kipaji kama Chasambi pale Yanga.
Wapo kina Max.
Wakina Max ni wachezaji ambao wanapambana. Sio talent kama Chasambi. Ukimzungumzia Ladack Chasambi ni mchezaji ambaye tayari ana kipaji kikubwa. Kinachofanyika sasa hivi anatengenezewa ile hali ya kujiamini na kutengenezewa hali ya kupambana zaidi. Ndio ambacho anajengewa, lakini kwenye kipaji hakuna. Ukimwangalia Jean Charles Ahoua na maplaymaker wote wa Yanga ama viungo wote washambuliaji wa Yanga kwenye swala la maarifa, brain, hakuna hata mmoja ambaye anaingia pale. Namba 10 unatakiwa utembee na namba 8, utembee na namba 6, utembee na wings zote mbili, halafu usitembee na namba 9 wako. Yaani hao wanatakiwa wacheze kuzunguka wewe. Sawa?
Ndio.
Kwa sababu wewe ndio mtu ambaye unatakiwa mlindishie nani namba 9 mipira akafunge. Ukiona juu mipira haiji, kitafuta mipira chini. Ndio kitu ambacho anafanya nani Jean Charles. Sawa? Ukimwangalia show me the way Baba Esther. Hakuna fullback nchi hii namba 2 ambaye anafikia uwezo ule jamaa. Anapanda kwa wakati, anashuka kwa wakati. Anapiga pasi ambazo anajua kwamba pasi nikipoteza kuna madhara golini. Akiwa na mara angalia apeleke pasi eneo ambalo ni sahihi. Akiona sehemu hakuna kwa kupeleka pasi, atazuia mara atapiga mtu chenga ataondoka ama atapiga back pass. Lakini ukimwangalia Zimbwe Junior kafanya mambo makubwa jana, kila mtu kaona. Maana yake Simba imekamilika kuanzia namba 1 mpaka eneo la juu. Ukisema uzungumzie takwimu, kuna kiungo namba 6 Yusuf Al Kagoma. Mpaka leo wanadai kule. Walituambia sipoomba msamaha achezi. Mwamba ajomba msamaha na kiwashi. Narudia. Tanzania. Sio nani national team. Ligi ya Tanzania hakuna kiungo namba 6 kumfikia Yusuf Kagoma. Achana na mambo ya class. Tuachane labda na profile zao. Uwezo, yani ile fomu ya sasa. Hakuna kiungo wa chini wa kumfikia Yusuf Kagoma. Hapo utamweka Mtasigwa, watie au kina Aucho. Chukua viungo wote namba 6 watie pale.
Hawamfikii Kagoma.
Ni kiungo ambaye anakaba, anapora, ana utulivu, anapiga pasi ambazo zina uhakika. Hakuna kiungo ambaye ana hivyo vitu. Ndio kiungo namba 6 ambaye amekamilika kuliko viungo wote. Hata ukatae ndio hivyo.
Wapi unamweka kwenye fungu gani unamweka Debora Fernandes Mavambo?
Debora Fernandes Mavambo ni aina ya midfield bora sana, lakini season hii lile kosi ndio maana imekuwa vile, kwa sababu ukimzungumzia Fabrice Luamba Ngoma na Debora Fernandes Mavambo kwenye swala, tukachana fomu kwanza, kwenye swala la class bado Ngoma ana class kubwa kuliko nani?
Na hivi sasa
Kuliko Mavambo. Ngoma kapita Vita, kapita Raja, kapita Omdurman. Kwa ukija kwenye fomu, Ngoma ana fomu bora zaidi ya Mavambo, kwa sababu Ngoma ni mzoefu, anajua namna kucheza na pressure. Kitu pekee ambacho inabidi Mavambo aendelee kujifunza ni kuendelea kumtizama Ngoma.
Mavambo hivi sasa ameshuka.
Mavambo hakushuka, ila Ngoma ndo alishuka, lakini season hii kapanda. Yaani Mavambo kaja vile vile wa moto na mpaka leo bado ni wa moto. Lakini Ngoma season iliyopita alishuka. Kwa tukahitaji kuwa na sura mpya. Nataka nikwambie kitu kimoja. Fabrice Luamba Ngoma akicheza namba 8 halafu namba 6 Kagoma akiwa yupo wale Okejepha, bado ata struggle.
Season iliyopita Ngoma anacheza na Kanuti, anacheza na Mzamiru Yasini, unaelewa? Kwa kuna kitu hawezi kukionyesha. Season unacheza na Kagoma ambaye anatimiza majukumu yake kwa 100%. Maana utakuwa una relax, unapokea pasi ukiwa free, unapiga pasi ukiwa free. Sawa? Ndio yule Fabrice Ngoma ambaye unamuona. Ni mwalimu wa midfield Tanzania, hakuna kama yeye Fabrice Luamba Ngoma. Anapiga pasi zenye macho katika maeneo ambayo ni sahihi. Sawa? Mavambo anatakiwa aendelee kusubiri na kujifunza na kupambana zaidi. Akipata chance aonyeshe kama ambavyo jana kaonyesha uwezo. Bado pia ni na midfield ambaye nafikiri labda ukiitoa Simba ndani labda NBC Premier League, timu yote anayoenda akifika anaanza kwenye first 11.